Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika channel yetu, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Nami penye nipo si kwema, kwa sababu tumepokezwa habari mbaya katika meza yetu ya habari. Inadaiwa afisa wa polisi amemuua muuza mask jijini Nairobi wakati wa maandamano ya Gen Z ambao walikuwa wakiandamana kulalamikia ukosefu wa naibu inspekta jenerali wa polisi humu nchini Eliud Lagat kutojiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote ulipo, barikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Na wale ambao ni wageni, karibu sana katika channel yetu ya Omokenya TV. Wale ambao ni subscribers, asante. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukukumbuka kila wakati. Ikiwa wewe ni mgeni, subscribe na kuomba. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda, ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2025, vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wakiwemo wanaharakati waliweza kuamuka kuanza kuandamana katikati mwa mji wa Nairobi kulalamikia ama kuomba Eliud Lagat ambaye ni naibu inspector general wa polisi aweze kujiuzulu mara moja baada ya yeye kuondoka afisini kwa muda ili kuruhusu uchunguzi kufanyika kuhusiana na madai ya kifo cha mwanablogu mshawishi mkubwa wa kimitandao Albert Ojwang. Maandamano yakashika kasi katika sehemu mbalimbali katikati mwa mji wa Nairobi na barabara kufungwa hapa na pale. Lakini sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, wakati maandamano hayo yalikuwa yanatanda, muuza mask, yule ambaye anauza mask, inadaiwa kwamba aliweza kupigwa risasi na kuaga papo hapo ghafla. Haya yote yameweza kuzungumziwa na kuthibitishwa na wabunge wa humu nchini, maana kuna kikao kinaendelea kule bungeni. Tumsikize mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo vile anathibitisha hayo.
And one of the roles that the National Police Service has to do is to bring our country together. What has happened, for instance, today? A young man selling some items in town has been shot down by a police officer, selling face masks. Madam Speaker, the young man did not run. He was unarmed.
Umesikiza vile mbunge huyo Ngogoyo amesema ya kwamba muuza mask ameweza kuuawa kupitia maafisa wa polisi ambaye mmoja wao aliweza kumpiga risasi. Ni matamshi ambayo yameungwa mkono na mbunge mwingine Millie Odhiambo ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM. Tusikize.
The police have a higher duty of care, just the way we as members of parliament, we are abused daily, we are even attacked physically, but we restrain ourselves. Yes, we need to respect our police, but our police need to restrain themselves as well. Just now, a young man has been shot dead. It is very unfortunate.
Umesikiza, hali sio nzuri. Huyu alikuwa anajitafutia, akaamka asubuhi, akawaaga watoto wake, akamwaga mke wake, akasema anaenda kutafuta. Najua kuna wanabiashara wale ambao wanapata kidogo cha siku. Hakuwa na biashara kubwa, alikuwa na mask, alienda kuziuza na kwa bahati mbaya akajipata kwa waandamanaji wakati vitoa machozi vinarushwa. Sasa yeye alikuwa anauza maybe Maski hizi kwa waandamanaji ili kujikinga nazo, lakini kwa bahati mbaya akapigwa risasi na kuuawa ghafla. Sijui mara nyingi wale ambao kifo kinawaandama sio wahusika wakuu kwa waandamanaji hao ama maandamano hayo. Tumekuwa tukishuhudia watu ambao wanajeruhiwa kupitia maandamano, sio wale ambao walikuwa kwa maandamano. Ndio maana tumeshuhudia wengine wakinyang'anywa na kushambuliwa pakubwa na goons, wahuni waliokuwa wamebeba mipini hapa na pale katikati mwa mji wa Nairobi, kushambulia wengine, kuwanyang'anya kile ambacho wako nacho wakati maandamano yanaendelea. Na hawa ambao walikuwa wanaandamana ni Wakenya na walikuwa na maandamano ya amani, lakini yale ambayo yameshuhudiwa, kuna hasara imeshuhudiwa. Familia moja imepoteza mwenzao, wengine wamejeruhiwa. Mbona ikiwa mtu kama amepatikana na hatia asitiwe mbaroni na kupelekwa katika seli ili kuhukumiwa? Haya ndiyo yanaendelea kuzungumzwa, haya ndiyo yanaendelea kuulizwa, mbona haya yanafanyika? Badala ya kuua Mkenya, mbona asitiwe mbaroni? Huenda huyu mwenda zake hakuwa anajua leo angepatana na kifo chake. Alipigwa risasi mara moja na kuanguka chini na kwa sababu haturuhusiwi kuonyesha hizo picha katika mitandao yetu ya kijamii. Ningeonyesha kwa sababu niko nayo, lakini sasa kwa sababu ya media ethics hatuwezi kuonyesha katika mtandao wetu wa Omokenya TV kwa sababu tunafuatia ama tunafuata zile sheria za wanahabari. Hatuwezi kuonyesha for self defense mechanisms. Lakini ninaomba tudumishe amani katika taifa letu la Kenya. Tuzidi kuombeana. Hali si hali, maandamano yanaendelea. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye.